Umechoka? Sasa unachokaje? Wewe usinipangie hata kama naenda kwenu shenzi. Alafu ujue wewe usiniletee ujinga wewe.
Mimi nimechoka, nitakususia bebe yote haya.
Nitakubutua shenzi. Tumbafu. Nataka hata kama naenda kwenu usinifokee.
Basi pumzike.
Umesikia? Unapumzika kitu gani wakati umesema kwenu ni mbali? Umechoka mpaka unakera kwenda hapo. Na alafu wewe alafu ujue mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi usinione hivi hivi tu, mimi ni mbaya.
Wenzetu na hiyo mizigo vipi?
Shikamoo.
Sawa mama.
Ehe, na huo MTV vipi?
Hii TV ya kwangu mimi nimetoka nayo kwangu, nimekuja nayo hapa kwako.
Ya kwako wewe, ina maana humu ndani kwangu ndio sehemu ya kuhifadhia masikrepa, si ndio? Kwa hiyo mmetumia huko, mmeona limechoka ndio mmeniletea mimi humu ndani. Ya kuhifadhia masikrepa.
Usiniletee lengembwe. Beba mizigo twende ndani.
Queen.
Nini? Yaani wewe umeshika mkia wa mbwa unauza makalio yako wapi? Utaambia huko huko.
Queen, mbona sielewi?
Yaani
Queen, usije ukaniletea matatizo, mimi sitaki kabisa. Haya, niambieni, tatizo nini?
Masi tumekuja, maisha mshinda mama yangu.
Kwa hiyo hiyo hali ngumu ndio mkimbilie humu ndani kwangu. Hivi nyinyi mnashindwa kupambana kweli, kupambania maisha yenu mpaka mnatoka huko mnakuja kukimbilia kwangu?
Nisikia mama. Nani Queen? Naona mama yako anavuka mipaka. Umeona?
Wewe ni mipaka basi. Nyamaza basi niongee naye mimi.
Sasa mimi mama hapa ndio nishafika.
Ushafika wapi? Maisha ninayoishi mimi unayajua fika.
Mama, sikia nikwambie. Mimi mama hapa ndio nishafika.
Ushafika wapi? Sasa na huyo mwanamume wako kwa nini asihangaike akatafuta cha kwake akaja kukimbilia ukweni kweli?
Wewe unajua mwanao amekula vingapi mpaka mimi nimefilisika?
Hata kama anakula maelewano yenu mimi yananihusu nini?
Nyamaza lakini Victor.
Usinipande kichwani, umesikia? Nitakutwanga, mama, nitakutwanga.
Jaribu uone.
Victor.
Nini? Hujui mimi nilikuwa nafanya kazi wapi?
Basi nyamaza niongee naye mimi mamangu.
Mwambie kazi yangu mimi kazi gani nilikuwa nafanya? Nilikuwa nafanya kazi machinjioni. Jinga wewe.
Wewe kama njoni wako huko kwenu mbele ya safari, sawa?
Mama.
Hapa
Bata. Nani Queen, njoo nionyeshe chumba kilipo. Njoo, move. Toka hapo. Njoo hapa nyamaza.
shida kuokoteza vijana ajabu ajabu.
Ne? Eti ndo shida kuokoteza na waume shenzi. Takuhonga mama. Ingia ndani kunyonyesha chumba kilipo.
Ungekuwa na akili timamu ungeenda kukaa kwako, sio kukimbilia hapa. Lo, utaondoka nakwambia.
Kwangu mimi unajua mwanaume Queen, nani Queen?
Hapa kwangu ukai, utaondoka tu.
Nishike TV uone.
Fanya kazi hiyo.
Njoo nishike TV uone.
Aje aone. Ovyo.
Takuhonga, takuhonga mama, nakwambia ukweli tu.
Wewe mimi uniwezi, tena uniwezi ile haswa.
Niwezi kitu gani?
Hey, kama wewe kuja mimi ni mtaalamu, tena mtaalamu OG kabisa yani.
Yaani naomba nishike TV niweke zalamu hiyo kuyo na niambie.
Nakwambia, kuyo hiyo kuyo, kuyo hiyo kuyo.
Nini kwani? Nini kwani?
Lo, mwanamume mzima maisha yamemshinda.
Kama anataka michambo, anataka michambo.
Ndani bora na mama hivyo.
Hapa ndio imefika pambe. Utakunya mwaka huu. Jinga.
Lo!
Nani bi mkubwa? Naona chambua maharage. Wataka kupika nini? Wataka kupika futari. Baba. Nani Queen? We Queen. Queen.
Mama yangu.
Shenzi, nakuita mara ngapi? Pumbavu.
Nilikuwa mbali
Yaani mimi nakuita sauti pake na kauka, ulikuwa mbali kwenda wapi? Hem, njoo kae hapa. Mwambie na mama yako aje, mwambie mama aje. Afanya haraka sababu hapa kuna kikao kizito. Mtafute kiti akae.
nimemwekea.
Kaa hapo bi mkubwa.
Nasikia nani bi mkubwa? Hapa tunataka twende na step 4x4. Ehe. Nataka nipange sheria hapa na mikakati hapa kwako. Sika nanipata. Najua hapa tunaanza na ratiba ya kula chakula. Chai saa 12 asubuhi. Chai taisha, yani taisha pikwa. Si kama nipata. Chakula cha mchana ni saa 6. Chakula cha jioni saa 12. Yaani zote ni 12 12. Saa 12 12, saa 6 12. Hii hapa yote 12.
Sasa baba yangu, mimi ratiba zako nimezielewa tu vizuri tu.
Ndio.
Tugawe hela twende tukanani tukanunue mahitaji.
Hela si unatoa wewe.
Mimi nikajua mume wangu maneno yote hayo, umepata hela ndo utoto tukanunua hivyo vitu ndo upige bajeti, kumbe hela atoe mama. Bado unatoa masharti makubwa.
Sasa wewe Queen, sikia nikwambie. Wewe unajua kabisa mimi mwezi umeandama. Haya, natoa wapi hiyo hela?
Sasa kumbe unajua unapanga masharti wakati unajua yako yenyewe afya mgogoro hapo ulipo, huna chochote hapo bado unapanga masharti mume wangu kweli?
Huyu mimi si ni kwanza kuna kipindi anasema anaumwa, si ana kitu gani, anacheza michezo nikana mtumia hela, ina maana hizo hela ziko wapi?
Kwa hiyo ulikuwa unatunza za kulipa fadhila.
Sasa mimi sasa hivi napata shida na yeye naye pia sasa aanze kuhudumia, na mimi ndo niko hapa stoki. Nilikuwa natamani mpike chakula. Tena nilikuwa nataka mpike futari ya magimbi. Si kama mnanipata, mkichanganya na maharage. Umeona? Mimi wanji situmii njegere. Kwa naomba kabisa njegere msiziweke. Si kama mnanipata. Nani Queen umesikia? Futari ya magimbi mchanganye na maharage. Ndio chakula cha jioni. Weka na nyama, weka kila kitu, supu supu zote tia mle ndani. Tena sitaki kuku, mpike kuku hawa wa kisasa, wa kienyeji. Si kama umenipata bi mkubwa?
Kuanzia leo ukiamka asubuhi unachota maji, utapiga deki chooni, utafagia hapa uwanjani hapa, huko nje huko utafagia wapangaji, utapiga deki pale sebuleni pale chumbani utapiga deki mwenyewe. Alafu unaenda magengeni, unaenda kununua viazi, utavimenya, utachemsha, utatengeneza zile sambusa. Ukimaliza hapo baba, kichwani mtaa kwa mtaa utaanzia kuanzia kwa Tego, kwa Lukali, sijui kwa Mselemu mpaka Kibinda huko.
Wewe nani mama mko, usione nacheka ukaona ukafikiri na furahi. Najisikia uchungu kwa sababu hujui Mkuria, Mkuria mjui. Afanyi kazi za kike. Si kama unanipata?
Kwa hiyo hizo uliokaa
Simenyi viazi, sifagii wala kuamka siamki.
ila ulishwe tu basi. Wewe toyoyo
Huyu wakati mimi na kazi huyu nafikia kwa nakula nini?
wewe Mario unataka kulishwa sasa, kwangu umefeli.
Eti mimi Mario.
Mario una lolote, mwanamume anataka kwenda huko,
Tena unikome, unasikia kweli?
Mangu le, sawa.
tazame ovyo.
Hata kama ni mama yako ngoja nimsonde, unikome. Shenzi, tumbavu. Akwenda wapi?
Nakwambiaje utaondoka humu ndani.
Queen nani Queen?
Sasa mimi kinachokuondoa nishakijua, kwa sababu wewe mwanamume unapenda kula.
Nini?
Utaondoka hapa kwa njaa tu. Utaifanya hiyo kazi. Kinyume cha hapo, kama hujaondoka kwa njaa, basi utaondoka kwa kukonda humu ndani.
Mimi ndiye mkubwa, yani kazi yangu hapa ni kula.
Kula tu mwanamume wa daa ulishwe tu.
Kula. Kulala. Queen nani mama?
Labda sio mimi.
Mama, naona wanataka kunivuruga, unasikia? Yaani hawa wapangaji wako wote hawa, wote unaowajua hapa, nitawavuruga mimi. Tuone kama utapata hata shilingi 10.
Mungu fundi.
Nakwambia tu ukweli, nakula nitakula, kulala nitalala, na pesa sitoi hata shilingi 10. Shenzi.
Mungu fundi.
Eti Mungu fundi eti kiuno chake.
Tazama sasa kiuno chake.
Na naenda kucheza bao na nikirudi kuna nataka chakula.
Ndio kazi unaijua hiyo. Wewe mwanamume pambana.
Eti mwanaume pambana. Wakati nampambania nini?
Hebu kwanza bwana wewe, unatakiwa kula tu. Sasa utapiga deki na utafua mtani.
Eti nitapiga geti na nakwambiaje kwa taarifa yako, sipigi deki wala sifanyi chochote.
Na nguo zangu chafu za ukazifua. Ovyo.
Nani bi mkubwa? Nasikia njaa.
Kwa hiyo
Mimi nimekuambia kwamba nasikia njaa. Yaani sasa inamaanisha kwamba njaa tayari imefika iko.
tunapika jamani.
Kitu gani hiki unapika sasa? Mimi haya siri.
Kwa hiyo kama utumii.
Ah, mimi sili viazi, hapa nipike chakula changu mwenyewe.
Baba pika. Uwezo wa kulalia kupika cha kwako si unacho, pika.
Nipike chakula changu mimi mwenyewe. Nishakwambia mimi viazi vyako hizo sili. Sasa kuletea ndazimu tu ambayo hauna maana tu.
Lazima ufuate masharti yangu. Nilikwambia ukiishi humu ndani masharti yangu lazima uyafuate. Baba leo utakula viazi tu.
Sasa mimi nakula nini sasa?
Utajua. Pika.
Sasa mkaa uko wapi mimi nipike sasa?
Sasa hiyo na chakula umepata wapi mkaa nikupe mimi? Mkaa ndio huo nimemalizia kwenye viazi vyangu.
Sasa mimi nitakula nini sasa?
Viazi.
Na kwa taarifa yako mimi sili viazi.
Sasa tutaona na mdomo wako utakaa na njaa.
Tutaona sasa kama tuone kati yangu mimi na wewe nani mkubwa.
Tutaona.
Sili viazi.
Haya.
Na nakwambia tu ukweli.
Usile.
Queen, tuondoke. Twende.
Baba asante Mungu. Ndio mnaondoka?
Tunaomba hela tukale kwa mantilie.
No. Hata mia huna. Unataka uone sina hela ya kukupa. Sikupi. Hata 200.
Wewe una fadhila.
Nakwambiaje?
Mimi nilikuwa nakutumia pesa zangu, sasa hivi unaniambia mimi
Na wewe mwanangu ulivyomlea mpaka akafikia umri huo.
Mume wangu basi, twende ndani. Twende ndani.
Wewe haya, ngoja. Yaani mimi nilikuwa natuma pesa zangu kwako nyingi tu.
Kwenda huko wewe.
Sasa hivi mimi sina hela unaniambia.
Baba wewe.
Twende basi mume wangu, yaishe, twende basi.
Ulinge una nini baba yangu wewe? Subiri ule viazi ndio hivyo maisha yanaenda.
Unavyolalamika hivyo wewe hela mfukoni, tutakula hivyo hivyo.
Kumi una hapo unataka kuleta manani hapa.
Amna Queen, mama yako mimi ananitia uchungu.
Baba kama unalinga kula viazi umeshiba.
Maana kwa nini unilishe viazi akatumia wakati nilikuwa na hela, nilikuwa nakutumia hela tu za kutosha. Nakwambia tu kweli, mimi sijapenda kuwa maskini.
Kwa hiyo kama hujapenda
Mimi sio nguruwe. Mimi pesa wewe nilikutumiaga shilingi 60,000 ukasema unaenda kununua kijola. Umeona? Nikaja nikakutumia si kitu gani ukasema unaenda kununua si magambuti. Aya magambuti haya kwa wapi sasa?
Kwani hivyo mume wangu kikubwa si chakula kipo tunakula.
subiri nenda bwana wewe.
Kingekuwa kijapikwa kabisa jamani hapa.
Ale viazi hivyo hapo kama wali basi.
Mimi nimemwambia mama, mimi mama viazi haya madude gani haya mimi situmii na vidonda vya tumbo.
Siku moja moja sio mbaya mume wangu, kimekosekana leo tule kitu kilichopatikana bado nalalamika. Mimi nishachoka.
Kwini, mimi siku nikija kufia hapa kwenu mama yako atanila nyama.
Kufa. Kwani ukifa kwa tatizo nalo vizuri unapata ujirani mwema.
Nasema tu kweli. Eti kufa.
Kufa.
Na sifi.
Leo safi. Kufa.
Na viazi nitakula mjinga.
Watu kufa kula viazi unani?
Kia wewe leo zote mimi leo utanipa mchezo. Nimekuvumilia, nimekuchoka. Yaani leo utanipa kivyovyote vile. Yaani kila siku nakutongoza unanikataa. Cha ajabu ukifika usiku unaingiza watu makelele usiku, yani hata sielewi mimi silali, unanichanganya. Kwa nguvu leo unanipa Angel.
Ndo sikupi.
Mimi nimekuvumilia, twenzetu basi.
Sikupi. Niache.
Angel, subiri.
Wewe. Ah! Nini?
Bora blaza umekuja.
Ah. Ehe.
Umesikia blaza?
Tingwa kauli yako, mimi sio brother. Niite tena. Niite tena.
Saa baba mwenye nyumba. Sasa sikia udemu huyu. Mimi nishaye kumtongoza. Kila siku namtongoza lakini cha ajabu mimi ananikatalia. Afu kila siku anavusha undani makelele, mimi usiku nikilala makelele yani.
Wewe, hii nyumba ni ya wapangaji sio guest. Kwa nini unavusha watu wanakuja na wavusha na wapeleka wapi?
Tena na makelele kibao, yani utasikia makelele ajabu ajabu hii. Mara utasikia hii, mimi sitaki yani mimi leo atanipa na mimi.
Ina maana wewe humu ndani unaua watu mpaka wanapiga makelele.
Si huwa tunawapa utamu babu.
Unagawa ni kitu gani? Utamu.
Unaona? Mimi nataka na mimi leo anipe huo utamu na mimi nimechoka kumvumilia. Kila siku namtongoza mimi.
Wewe unakaa wapi?
Sisi nakaa humu ndani humu nimepanga.
Ah, kumbe leo umepanga hapa.
Sasa mimi si mpangaji, kila siku tunakutana.
Wewe ni wa hapa kumbe.
Mimi ni hapa hapa, yani chumba hichi mimi hapa silali usiku.
Haya, nenda kapike maharage. Ngoja kwanza niongee na mpangaji wangu.
Nenda wewe vipi?
Nenda, nataka nimpe notes. Nenda basi. Ona shati kama kiini cha yai. Yaani huyu naye huyu bana. Umeona shati lake lile? Yaani haya mashati yananunuliwa Karume. Watu mashati wananunua Kariakoo yaenda Karume. Tena hisa atakuwa amenunua kwenye mnada wa Kinyerezi. Sikia sasa nikwambie. Maana unajua huyu mama mimi ananikera. Huyu mama mimi ananitesa hapa ndani. Umeona? Yaani huyu mama mimi eti anapika viazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eti kweli? Wewe mwanaume unashindia viazi asubuhi mpaka jioni eti. Kweli dada? Wewe na kuingia akilini?
Aingia akilini.
Eti. Ehe. Inakutosha. Kwa hiyo huo utamu unaupataje? Kuja wewe kaongea jambo la maana. Ah, watu wanapigaje kelele? Nataka nikaone watu jinsi wanavyopiga kelele.
Pesa babu. Kwa utamu nakupa vipi?
Eh?
Utamu unapata na hela.
Msingi kiuno tu. Mimi si Mkuria.
Msingi kiuno vipi?
Eh?
Mjini pesa babu.
Kwa hiyo ninaweza kuingia ndani ndani mpaka ndani nikavuma nikachimba kisima.
Ndani huko uingii bure.
Ah.
Basi sikia nikwambie. Wanakudai shilingi ngapi kodi?
Nadai 50,000.
50,000. Unajua mama mpumbavu. Sasa anakudai eti wewe kodi. Akili zake haziko kichwani. Umeona? Hivyo hivyo. Kama hata kulipa kodi usilipe, yani hivyo hivyo, inama inuka hivyo hivyo, njoo ingie ndani. Njoo.
Kwa hiyo nimwambie kodi shaku.
Mwambie kodi umeshanipa mimi, mwambie umempa kodi kidume. Anajua kwa jela kidume. Tende ukanipe utamu.
Sawa, tukale utamu babu.
Kani wewe. Piga kwa sauti kuu, huyu ndio herufi kuu.
Mume wangu.
Ngendembwe za majirani.
Kuna nini hapo? Kuna nini hapo?
Nisicheke cheke cheke.
Kuna nini hapo?
Udada alikuwa anataka kunivusha.
Kukuvusha ndo nini?
Alikuwa anataka kunipa utamu.
Yaani kwa sasa kuelewa, sasa nikuelewe vipi? Mara kukuvusha, mara kukupa utamu, mara kuua nyoka. Hapo nielewe lipi? Kukupa utamu vipi?
Nataka nimsaidie kuua nyoka.
Eti eh?
Ngoja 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 nipeleke.
Rudi huko huko. Kaue nyoka.
Nirudi. Nikaue nyoka.
Eh.
Sawa. Twende tukaue nyoka.
Nenda mwenyewe, dada baki hapo hapo.
Niende mwenyewe.
Eh.
Bwana hata hakuna vaibu.
Kwa nini kusiwe na vibe? Nenda kaue joka wewe mwenyewe, dada baki hapo. Kama hutaki eti miguu yako hapa.
Kata miguu mpelekee.
Unakuja uje?
Siji.
Unasemaje?
Siji.
Unakuja uje? Unakuja uje?
Uji wa magimbi.
Unakuja hapa uje?
Siji.
Njoo. Nikikufuata.
Hey, nakuja. Twende ndani baba, amenifuata. Usimame. Toto.
Kwa adabu basi.
Sasa kwa na adabu kitu gani wewe? Unajua mtu anapokupenda katika hali kama hii, inabidi hata wewe mwenyewe ushukuru Mungu.
Sasa mbona mimi nakuchukia?
Sasa kama unanichukia kitu gani jamani? Najua mimi nimetokea sana kukupenda. Unajua tena. Unajua nakuonea aibu.
We vipi wewe?
Unajua mimi sitaki kwenda kona kona. Umeona? Sitaki kwenda eti huko, si nimekuona, si toka lini, toka juzi nikasahau kukwambia. Mimi kitu ni kiki. Mimi nakutaka wewe, twende tukalale.
Hebu nipishe huko.
Najua wewe na kitumbo cha sasa heshima kitu gani wewe?
Hebu kuwa na heshima, umesikia? Kuwa na heshima.
Sikia.
We mgonjwa nini? Ukimpenda mama yako mzazi na babako mzazi inatosha.
Mimi nimeambiwa kwamba watoto nyinyi kama nyinyi wenye vitambi, mkishakuwa na mimba mnakuwa na joto joto. Na mimi nataka niende nikapate joto joto.
Kama huna adabu wewe. Sikia nikwambie. Hebu bwana.
Wewe nakushika. Haya. Anataka amenikosa. Haya, sikia, ili uamini kwamba nakupenda ni jampi. Ni jampi.
Hili chizi nyie.
Haya, hichi hapo. Umekisikia? Nakupenda.
Hili kama taila.
Tena kwa kitu gani? Haya, nipe namba yako ya simu. Nisaidie namba yako ya simu.
Leti nikupe. Leti nikupe.
Wewe bana, wewe hasira zako wewe bana wewe. Sikia, sogea, sogea nikwambie.
Alafu sikiza nikwambie kitu.
Nini?
Naomba ukikutana na mimi siku nyingine, sitaki tabia ya kunisimamisha simamisha.
Wewe sikumamishe kitu gani wakati mtoto mstaarabu wewe?
Na siku
Nani cheu? Sikia, sikia, njoo, njoo, basi nikwambie njoo. Atenda kutangaza habari unaye huyu bana. Ananipigisha ngendembwe huyu. Sinipitie wapi?